Unaangalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote yaliyojitokeza siku ya leo. Leo tarehe 1 mwezi wa 5 2023 niliitwa ghafla na Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi, na nilifika BAKWATA hapo makao makuu, na pia nikamkuta akiwa na viongozi wengi wa juu kwa BAKWATA. Nilipofika hapo Mufti alinijulisha mbele ya viongozi hao kwamba nimeteuliwa au ameniteua kuwa mwenyekiti wa Tume ya Maboresho BAKWATA Taifa. Baada ya kuelewa sasa madhumuni ya uteuzi huo, basi niliridhia, na baada ya kuridhia nikawa nimekubali kwamba kuchukua nafasi hiyo, pamoja na kwamba najua kabisa ni kazi ambayo ina changamoto nyingi. Sasa kwa ufupi ni kwamba nitafanya kazi hiyo, lakini pia naahidi kuitumikia nafasi hiyo kwa uaminifu sana, kwa bidii na weledi. Na pia najua kabisa kwamba kazi ya maboresho inawagusa watu wengi sana. Kwa hiyo nitafanya kazi hiyo kwa uaminifu hali ya juu, na pia nitakaribisha maoni ya watu wengine Waislamu na hata watu wengine, ili kuhakikisha kwamba kuna maboresho BAKWATA, na pia ili tuweze kupata ufanisi katika utendaji wa BAKWATA kwa jumla. Katika kazi hasa hizi kubwa, changamoto ni lazima na vikwazo vinaweza vikijitokeza, lakini kwa kawaida mtu yote akikutana na vikwazo anamtafuta yule yule aliyemteua pamoja na wengine, wanashauriana na kusema ukweli kwamba bwana, hapa mlinipa hadidu za rejea hizi na hizi na hizi, sasa mbona nakwazika? Jibu likitokea, basi kwa vyovyote vile kwa mfumo wa kimaboresho ni kwamba mambo yataenda mbele, na kama nilivyowaambia kwamba uongozi wote hasa wa ngazi ya juu haukosi vikwazo. Na sio lazima upewe vikwazo na viongozi wako wa juu, hata watu wengine wanaweza kukwaza tu. Sasa huo uzoefu wa kukwazwa mimi nao, na kupita ndani ya huo huo na kupita ndani ya hapo hapo katika tatizo hilo, hizo changamoto hizo, yani ndio kawaida yangu mimi kupambana nazo. Nimekubali dhamana hii kwa sababu swala la maboresho ni swala ambalo linatakiwa kuwepo katika taasisi yoyote, iwe ya kiserikali, iwe ni taasisi binafsi na kadhalika. Swala la maboresho haliepukiki. Kwa hiyo BAKWATA haiwezi kuepuka maboresho. Na ndio maana kwa sababu na uzoefu huo wa maboresho nikaona ni kazi ambayo naimudu tu, kwa sababu uzoefu huo nao. Nimefanya kazi hiyo katika jeshi la polisi kufanya maboresho, na mpaka sasa hivi jeshi la polisi linaendeleza vizuri sana maboresho, na utendaji unaonekana ni mzuri, na hali ya nchi ni ina amani. Maana lengo ni kuleta amani katika nchi. Nchi ina amani kwa sababu ya maboresho. Sasa na BAKWATA nako yanatakiwa maendeleo, yanatakiwa uelewa kwa wananchi, Waislamu wajue dhima yao, wajue wajibu wao, na maboresho mengi ambayo yatajitokeza. Kwa hiyo ni lazima hayo maboresho ni kitu ambacho huwezi kukiepuka. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba nitajitahidi kufanya kazi kwa bidii, nitatumia uzoefu wangu, na pia naamini kwamba kama kuna Muislamu mwingine yoyote au mtu mwingine yoyote anafikiria kwamba ana maoni, yani tutapokea maoni kuhusu swala la maboresho kwa BAKWATA, sisi tutakuwa hiyo tume yetu itakuwa tayari kuyapokea.
Unaangalia Al Kheri Online TV.